Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Ni matumaini yangu kwamba umeamshwa salama na u mzima wa afya. Jina la Bwana litukuzwe. Mpenzi msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna kila sababu wapendwa ya kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa namna ambavyo amekuwa mwema, ametuamsha salama, nasi hatuna budi asubuhi ya leo kutenga muda kwa ajili ya kumshukuru, kumtukuza na kuangalia neno lake. Niwakaribisha asubuhi ya leo tunapoenda kwa ajili ya kesha la asubuhi. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya wema wako na ulinzi wako ambao umeonekana katika maisha yetu. Umetulinda kuanzia tulipopumzisha miili yetu hata tumeiona asubuhi hii. Ni kwa rehema zako tu, jina lako litukuzwe. Tunanyenyekea miguuni pako asubuhi ya leo tukiwa na shukrani hizi nyingi. Tunahitaji kujifunza neno lako. Tunakualika uwe na sisi, tuongoze kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Amena. Leo ikiwa ni Oktoba 4, somo linasema jina la kifalme. Fungu elekezi linatoka Petro wa kwanza 4 fungu la 16 linasema, lakini ikiwa mtu anateseka kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Mungu ameniagiza kuambia watu wake, wachungaji na wainjilisti, simameni mahali pa juu. Songa mbele na juu kwa uthabiti katika njia ambayo Yesu aliipita. Usiamini maoni yako mwenyewe. Utakaso kupitia ukweli ndio usalama wako pekee. Bwana Mungu wa Israeli anawataka watu wake kusimama katika nguvu zake na katika uwezo wake, wakipokea ili kutoa. Atawaunga mkono na kuwategemeza wale ambao wanamtumikia kwa akili na moyo na kwa kumtumaini. Tunahitaji kuelewa maana ya kumvaa Kristo, kile inachomaanisha kuwa na ujuzi halisia wa neema ya Yesu na imani inayokuwa daima. Akiongea juu ya siri ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu, Paulo anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kanisa katika ulimwengu huu linapaswa kuonesha utukufu wa Mungu si tu kwa wale wakao katika ulimwengu huu, bali pia kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mungu amechagua miongoni mwa mataifa watu kwa ajili yake mwenyewe na kuwapatia jina la Kikristo. Hili ni jina la kifalme lililotolewa kwa wale wanaojifungamanisha na Yesu. Petro anasema, lakini ikiwa mtu anateseka kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Laiti watu wa Mungu wangemwamini katika neno lake na kushikilia hazina ya thamani ya maarifa yanayofunuliwa kwao. Mbele yetu tunao mfano wa juu na mtakatifu zaidi. Kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, Yesu hakuwa mwenye dhambi. Ukamilifu ulionekana kwa yale yote aliyoyafanya. Anatuelekeza katika njia aliyoipita akisema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Tunao mwongozo mkamilifu, neno la Mungu aliye hai. Neno hili ametupatia kuwa kiongozi na mshauri wetu. Mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wakristo wale ambao ni lazima wamwasilishe Mungu duniani hawapaswi kutafuta mafundisho yaliyo mapya na ya ajabu. Hawapaswi kuchungulia katika mafumbo ya maisha yajayo. Sehemu yao ni kuyafanya maisha yao hapa ulimwenguni kuwa vile ambavyo Mungu anayakubali. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeambatana nasi katika somo la leo lenye kichwa cha somo kinachosema jina la kifalme. Mwandishi amejaribu kugusia namna ambavyo jina hili la Kikristo ambalo tunaitwa kwalo wale wa Kristo ni jina la thamani na ni jina ambalo Mungu amewakirimia watu wake ambao wamemkubali na kumfuata yeye. Ijapokuwa wengine wanaona haya kuitwa kwa jina hilo, lakini mwandishi anatutia moyo kuonesha namna ambavyo jina hili ni la thamani na wale ambao wamekubali kuitwa kwa jina hili wanapata thamani kubwa katika maisha yao. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari tafakari hii. Uwe na asubuhi njema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.